One time, a time no one time. One time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muuaji. One time, wewe mwizi. One time, one time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, justice must prevail. One time, one time, one time.
Haya, haya,
Hii gari moja, one of these ones to go that way. This one ile.
haya,
These two should not be together. That one should go that way. Ngari ici ciarĩ ĩmwe ĩthiĩ mwena ũrĩa.
haya. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mimi naomba watu ya Nakuru tuweke mabango chini ndio tuweze kuonana vizuri. Watu ya Nakuru naomba kwa heshima. Watu ya Nakuru naomba kwa heshima tuweke mabango chini ndio tuweze kuonana vizuri. Si ndio? Si ndio watu ya Nakuru? Tuweke mabango hii chini. Tuweke mabango chini. Haya. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Riggy G amefika Nakuru. Kuna huyu gavana Susan Kihika alisema nisifike Nakuru. Wewe gavana Nakuru, hapana yako, hapana ya mama yako. Nakuru ni ya watu ya Nakuru. Mimi naomba hii mabango tuweke chini tafadhali. Wewe mheshimiwa, wewe Robert, watu yako weke mabango chini. Mimi nataka niulize watu ya Nakuru, mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Nakuru munasemaje? Nakuru munasemaje? Wewe mheshimiwa mwenye hii mabango, nitakunyima nafasi ya kuongea kwa hii mkutano. Ambia wafuasi wako waweke hiyo chini, mtakosa nafasi ya kuongea kwa hii mkutano kama hamuna nidhamu. Wewe uko na hiyo, weka hiyo mabango chini. Chama chetu ni chama ya nidhamu. Wewe weka hiyo mabango chini, tutalete aspirant mwenyewe, watu wamuone macho kwa macho. Hapa Nakuru mnasemaje? Hata Nakuru mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Leo ni leo, msema kesho. Tumefika hatujafika? Nimekuja na my cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Harambee! Nimekuja with my cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Nimekuja with my sister Martha Wangari Karua. Nimekuja na my brother Honorable Justin Bidan Moturi. Nimekuja na my brother Senator Mithika Linturi. Nimekuja na my cousin Honorable Eugene Wamalwa. Nimekuja with my daughter Kirinyaga. Tumekuja na wabunge wengi. Harambee! Nakuru tumekuja kuanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Siasa ya Kenya huanza Nakuru. Declaration inafanyangwa ya Jamhuri ya Kenya. Declaration ya hapa Nakuru, Kasongo ni one, Kasongo ni one, na Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish hapa Nakuru. Mimi kwanza nataka niombe msamaha. Mimi ndio nilileta Kasongo hapa hapa hapa, si ndio? Nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, alikuja na Biblia, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya kondoo. Watu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha na mumenisamehe, mumenisamehe. Huyu gavana Susan Kihika na bwana yake wameiba mali yote ya Nakuru, imekuwa ni mali yao. Harambee! Huyu Susan Kihika na bwana yake wamejenga manyumba Nairobi na mali ya watu ya Nakuru. Hospitali yetu hapa ya War Memorial wameharibu, wameiba shamba ya Ikulu, wamejenga hoteli. Huyu Susan Kihika, Susan Kihika atakuwa one one time, one time, one time, one time. Nakuru hey! Nakuru hey! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema Gen Z wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu ukulima? Nani ameuza mali ya Kenya? Nani ame Kasongo?
Yetu leo ni kuhakikisha kwamba ile safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanzia hapa, the hotbed of Kenya politics, hapa jiji la Nakuru. Harambee! Si Kasongo huwa anapita hapa? Kasongo, tunataka kuambia hivi, umeharibu masomo yetu. Watoto unawaambia warudi shuleni bila uniform, wanaenda wanafukuzwa. Unawaambia watoto waende bila mattress, wanafika kule wanalala chini ya mchanga. Kasongo ameharibu masomo, hajaharibu. Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani. Wacha vile wasema sisi hatuna mpango. Kasongo umeharibu matibabu. Hapa Memorial Hospital hapa Nakuru imefungwa ili hali wananchi wanaumia hapa mji wa Nakuru. Ni kweli? Hiyo ni sababu ya pili kuwapeleka Kasongo nyumbani. Ya tatu, vile Kasongo umeuza passport za Wakenya na IDs kwa wale wakora kutoka South Sudan, ndio waje huku walete mambo ya terrorism. Kasongo, wewe ni mmoja wa watu ambao wanahusika mambo ya mauaji ya watoto wetu, na tumwambie tukiwa hapa Nakuru, Kasongo, kama Kasongo hujatosheka na wale vijana wa Kenya umeua, sasa nataka kukutahadharisha kwamba tarehe 10 Mwezi wa 8 mwaka ujao, sisi zote wa Kenya tumeungana na tunasema Kasongo PO Box Sugoi. Harambee! Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo umeiba mali ya Wakenya, hata kupeleka wewe Sugoi haitoshi. Ukiwa pale Sugoi, sisi tutakuja turokote wewe, tupeleke wewe kotini. Ni lazima tukutoate ile mali ya wananchi, turudishie mwananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nakuru, nawapenda sana.
Asante. Tumukaribishe kiongozi wetu, our cousin, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Nakuru, Nakuru hoye! Ai, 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 ai. Kweli Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Nikisema Wiper munipatie komboa Kenya, kwa sababu sote tumeamua kukomboa nchi yetu. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kwa hali na mali, hali na mali? Basi Nakuru tumetembea Kenya na Wakenya wameamua. Juzi tumekuwa Kisii kwa ndugu yule Fred Matiang'i, watu wa Nyamira, watu wa Kisii, hata wakajaribu kutuzuia tusiingie kule, wananchi wakasema haiwezekani. Tukaingia Gusii Stadium na gavana huko aliponea chupuchupu, hata amesema yako tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hivyo watu wa Nakuru, mimi ningetaka Ruto ajue na wenzake kwamba Kenya inasema aende nyumbani. Wangapi wanasema one term? Harambee! Hebu weka vizuri, one term, one term, one term. Hata huko nyuma ni one term, hata huko nyuma ni one term, hata kule wenzetu ni one term. Mheshimiwa Muturi, Muturi Electricals. Hata Muturi Electricals ni one term. Kwa hivyo mimi nampongeza ndugu yangu Riggy G kwa sababu tangu ang'atuliwe mamlakani kwa njia ya kiimla, Wakenya wameelewa mwenye makosa alikuwa ni nani. Mimi na chama cha Wiper tulisema kama unamtoa Gachagua, wewe Ruto kwanza utolewe. Tukasema kufa driver. Kwa hivyo Ruto leo anajuta, anajuta, lakini hata hivyo Wakenya wameenda the next level, na next level kusema wataka nchi yao. Vuvuzela punguzeni tafadhali, vuvuzela tafadhali punguzeni, kwa sababu tuko na habari muhimu sana. Vile ndugu Muturi amesema katika shirika, punguza tafadhali vuvuzela. Mnasikia kwamba Kenya bado sisi ni members wa inaitwa Rome Statute, International Criminal Court. Na kama wewe unashirikiana na wale ambao wanaua wananchi wao kihalaiki, mauaji ya halaiki, wewe unakuwa mshirika. Kwa hivyo Ruto sasa ni mshirika ya mauaji ya halaiki ya nchi ya Sudan, mahali panaitwa Darfur, kwa sababu amekaribisha wahuni, amekaribisha terrorist Kenya hii. Na sisi tunahakikisha watu wa Nakuru tukiungana pamoja tunarejesha nchi yetu kwa uongozi wa kikatiba. Wangapi wanasema lazima Kenya iongozwe kikatiba? Mnakumbuka mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si Kibaki na sisi tuleta free primary education. Si Ruto ameharibu hata elimu? Si Ruto ameharibu hata matibabu? Wangapi wanasema War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa hapa?
Hebu tuinue mkono hiyo. Over that one you are not bargaining. War Memorial Hospital irudi kwa mamlaka ya wananchi wa Nakuru. Kwa hivyo, kwa sababu tunaona vile nyinyi hata mume ni hatari sana nyinyi. Mvua inakuwa ni baraka. Na wakati hii, siku ya baraka hii, Nakuru imeamua pamoja na Wakenya wenzenu kwamba tutakomboa Kenya hii. Na sisi tunawaahidi watu wa Nakuru kwamba hatutawaangusheni. Wote hapa Nakuru, kabila zote za Kenya ziko hapa. Hapa kuna Makalenjin, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba na kila mtu ako hapa Nakuru. Nakuru ikiamua, Kenya imeamua. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nasema tu kuna watu wengi nimeandamana nao, viongozi wa chama cha Wiper, kwa sababu pengine watapata nafasi. Hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, ndio majority leader kwa bunge. Hapa kuna Senator Maanzo, sijui ako wapi, kijana mdogo lakini halali. Hapa kuna spika wa bunge anaitwa Mbilo, spika wa bunge kutoka Makueni. Tuko na Secretary General wa chama cha Wiper, Bi Shakila Abdalla. One minute. Ndumi ako hapa kwa gari. Ndumi atoka hapa. Toka hapa. Hawa watu wananisumbua. Ako wapi? Ako wapi? Hawa watu wanasumbua mimi. Alikimbilia usalama. Harambee! Harambee! Mumeona Ndumia? Ngoja basi arudi chini, ataongea. Ndumia bwana, unaletea shida. Rudi hapo nyuma. Haya, harambee. Ndumia ni wa chama cha DCP, si ni kweli? Yeye alikimbia usalama akaingia. Hebu tusikilizane. Wote ambao wanataka viti wataongea, akiwemo Bwana Ndumia, si ni kweli? Lakini alikimbilia usalama kwa gari yangu, alikuwa amekabwa sana. Inaonekana mnawapenda sana na ni vizuri, lakini leo tuna habari. Tuna habari za kukomboa Kenya. Wale viongozi wengine wa Wiper siwaoni. Siwaoni. Kuna Mheshimiwa Susan Kiamba, watu wamekuwa wengi mno.
Ngoja kidogo, ngoja.
Hapa town kuna wengine wa Wiper, Thomas Mwangi, nataka senator, Gloria Mwende, woman rep, Ben Kihanya, MP Nakuru Town, Simon Mungai, MP Subukia, Robert Makokha, MP Nakuru West, George Manini, MP Molo, na kuna wengine wengi wanataka MCAs. Wale viongozi wa kutoka huko makao makuu ya chama, meonyesheni Senator Shakila Abdalla, katibu mkuu Robert Mwana, Honorable Paul Nzengu, mjumbe kutoka Mwingi, ako wapi? Senator Maanzo, Susan Kiamba, Kamau Gen Z, kijana mdogo. Wapi Kamau wa Gen Z? Wapi Kamau wa Gen Z? Simuoni Kamau wa Gen Z. Ako huko nyuma. Asanteni Kitute na Mrs. Kibati. Asanteni watu wa Nakuru, harambee.
Thank you.
Asanteni.
Thank you kiongozi. Wacha tumkaribishe kwa heshima our sister, mama wetu, kiongozi wetu, Honorable Martha Wangari wa Karua.
Nakuru oye! Mpo? Mambo? Sio poa, ni one term. Mambo? Mambo? Nakuru semeni mpaka asikie kama ako hii State House. Mambo? Asanteni sana. Mkiniona hapa na hawa ndugu zangu wapendwa, mjue hii siku ni ya muhimu sana. Tumekuja kuhakikisha Nakuru ni one term.
Lakini ndivyo tuweze kufika one term, lazima tuwe pamoja. Tumekuja kuwaambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ile chama naongoza rangi yake ikiwa ni hii, inaitwa People's Liberation Party. Hiyo ni na Kenya tulipata rangi. Kwa kifupi PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Safari ya kujikomboa inaanza na kuungana, na ndivyo mnatuona vile tulivyo. Kiongozi mmoja hawezi akakomboa Kenya. Chama moja haiwezi ikakomboa Kenya, lakini tukiwa pamoja tunaweza komboa nchi yetu. Tumechoka na mauaji ya kiholela. Tumechoka wizi wa mashamba. Angata Barikoi ni hapa Rift Valley. Si wananchi wamefurushwa na Ruto? Nasikizana? Si shamba ya Dabibi ni hapa Naivasha na ni Rift Valley. Hatutaki wizi wa mashamba. Mkumbuke, ndivyo tuondoe Kasongo. Chukua kura yako, iweke tayari, piga kura na vijana tulinde kura. Mtakubali kufanya hivyo? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Msibabaishwe mkiona amenyakua viti ya by election. Uchaguzi mkuu ni wa Kenya mzima. Hataweza kumwaga pesa au kufanya ile mambo anafanya kwa area ndogo. Kwa hivyo mjipange, sisi tumejipanga, tutamuondoa saa 3 ya asubuhi. Kweli au si kweli? Sasa mimi sitaki tukae sana. Nimekuja na viongozi kadhaa. Niko na mdogo wangu kwa chama ya PLP, Profesa Kagwanja, wacha tu aseme one term.
Nakuru oye! Nakuru oye! Jambo! Hamjambo! Harambee! Harambee! Sasa tunasema kwa mlima hatuna Anyang' Nyong'o. Sasa tuko
Niliwaambia na bwana Kimori ambaye ni candidate wetu, na huyu ni ndugu yangu Sami Gito kutoka Menengai na wengine wengi viongozi wa Jubilee. Salome kutoka Naivasha na huyu hapa candidate wetu kutoka Naivasha, na wale wengine wote tumeandamana. Mheshimiwa Omingo Magara ambaye ni mkubwa wa PDP ambaye tumeandamana na yeye, Bwana Magara kwa pande ile ya G. Asante Bwana Magara kwa kuja na viongozi wengine. Mheshimiwa Gachagua, asante sana na asante wananchi wa Nakuru. God bless you. Thank you so much.
Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Mnataka kusikiza sasa wajumbe? Haya, tengeneza nafasi hapo. Nataka nipee members of parliament. Tuko na Mheshimiwa Major Dong kutoka Embakasi Central.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati. Embakasi Central ni kule Kayole, Nairobi. Na kule Kayole tunasema one term. Na hapa Nakuru mnasemaje? Hapa Nakuru mnasemaje? Nani alisema vijana wapigwe risasi? Nani alisema vijana wauawe? Na sisi kama vijana tukaamua, na yeye atakuwa ati atakuwa nini?
Haya, asante.
Asanteni.
Haya, next. Mjumbe wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. 1 minute.
Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tuko na date na Kasongo, sisi kama vijana, si ndio? Si ndio vijana wenzetu? Tarehe 10 mwezi wa 8 next year tunampiga top shot, top shot, top shot, top shot, top shot hadi Sugoi.
Asante, thank you. Thank you. Asante. Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
gas, wengine wote walijifisha. Tutaambanana na nyinyi sana sana vijana mpaka tutoe hii mtu. Tuko pamoja.
Asante.
Harambee!
Thank you. Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Harambee! Harambee! Nakuru mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Susan Kihika, Kasongo, asanteni.
Thank you. Mheshimiwa wa Embakasi North, the Honorable James Gakuya anawania kiti cha gavana jijini Nairobi.
Nakuru harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Amepora hajapora? Ni mwizi si mwizi? Mimi yangu ni kuambia watu wa Nakuru, Nairobi na Kenya mzima wamekata kauli kupeleka Zakayo nyumbani, na mimi nawaambia nyinyi ndio ndawa ya Rift Valley, muhakikishe kwamba Kasongo ni mwosha moja, aende Sugoi. Harambee!
Asante, thank you.
Harambee!
Thank you. Mjumbe wa Roysambu jijini Nairobi, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Jeshi power! Jeshi power! Jeshi power! Munajua Kasongo alisema sisi hatuna akili. Mwaka ujao tunaenda kumpatia marching orders kama mkimbiaji. Tunaenda kumwambia on your marks, get set, go. On your marks, get set, go. Asanteni sana.
Asante. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa Yala.
Hey. Hey, hey. Harambee! Harambee! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Tumefika Nakuru ama hatujafika? Watu wa Nakuru, nataka niwaonyeshe tu siri moja. Nikisema harambee, alafu mnaanza hapa chini unaenda juu. Harambee! Kasongo aende ama asiende? Aende ama asiende? Leo tumefika hapa ku make declaration kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo ataenda nyumbani pamoja na wabunge wake pamoja na magavana wake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Nakuru oye! Sisi hatuna mengi, tumekuja kuangalia Nakuru wasemaje. Sasa nataka niwaambie, ukisikia Murang'a imesema Kasongo ni one term, ujue Kasongo ni one. Hatutakubali auwe watoto wetu tena, aende akiendanga, hadi akimara.
Asante. Thank you. Senator wa Kirinyaga ambaye anawania kiti cha gavana Kirinyaga, Senator Kamau Thugge.
Harambee! Harambee! Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo tutamfifinya, tutamfifinya. Kasongo tutamshenyeta, tutamshenyeta. Kasongo tutamshenyeta.
Haya, yule anataka kiti cha gavana hapa Nakuru atoe Susan Kihika, Geoffrey Mwangi.
Nakuru harambee! Harambee! Mimi CPA Geoffrey Mwangi niko tayari kupeleka Susan nyumbani. Mtanisaidia, mtanisaidia. Aende asiende, aende asiende. 2027 tuko na nyinyi, tumpeleke nyumbani. Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe. Wewe ngoja kidogo hapo, ngoja kidogo hapo. Mjumbe wa Kirinyaga, wewe ngoja hapo. Wewe ngoja kidogo, wewe ngoja, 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 madam, ngoja. Wewe tutakuita. Wewe napeana microphone kwa nini?
Harambee!
Wewe ngoja mama, ngoja, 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 ngoja.
Harambee!
Wewe unapeana microphone hapo kwa nini sijakwambia? Chukua hiyo microphone. Wacha nimalize na waheshimiwa wale wamechaguliwa. Wait kidogo. Tuko na mjumbe wa Kirinyaga, Gacheri Gaito.
Harambee! Watu wa Nakuru hamjambo? Walisema hatutafika, tumefika. Waambieni hapa ni wapi na huyu ni nani? Wasitutishie na msinunue woga. Hata wakiwapea bure msichukue. Vijana mpo? Gen Z mpo? Mchukue kura tuhakikishe kwamba hii serikali ya matapeli nyumbani, sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mjumbe wa Makueni, the Honorable Susan Kiamba. Pigia makofi.
Harambee! Harambee! Sisi kama kina mama tunasema hivi, ni sisi tunazaa watoto, na vile Kasongo anaendelea na kuua watoto wetu, tumekasirika sana, na ndio tunasema yeye ni one term. Mara ya pili tunasema hivi,
Wewe Ibrahim Karanja, wacha mheshimiwa aongee. Wewe Karanja shuka. Wacha mheshimiwa amalize. Tutakuita. Shuka hapo. Wacha tukue na nidhamu. Wacha mheshimiwa Makueni amalize.
Tunasema hivi, wamama walikuwa na programu inaitwa Linda Mama. Mama akizaa, serikali inasimamia mama kukua comfortable. Siku hizi tumeletewa kitu inaitwa SHA. SHA inaumiza wamama, tunawazalia watoto na mtatupunish. Na kwa hivyo tunasema one term.
Thank you mheshimiwa. Thank you, thank you. Haya, huyo kijana anataka kuwa gavana wa Nakuru, sema jina yako na kiti ambayo unataka.
Harambee! Harambee! Jina ni Ibrahim Karanja, gavana mtarajiwa wa Nakuru County. Tunafukuza mama na tufukuzi. Kekani asiende! Kekani asiende!
Wewe.
Akazalie majiwa asiende!
Wewe kijana, wewe ngoja, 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 ngoja.
Aende asiende! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nataka tuelewane hapo kwa hiyo ngazi. Ngoja kidogo. Mimi nataka sikia. Wale wanataka seneta na ndio una governor. Haya, panda hapo.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Engineer Kimari na sisi tunasimama na One United Opposition. Mimi nasimama kiti cha ugavana hapa Nakuru. Mimi ndio niliandikia barua President Trump akadeport Susan Kihika. Tunataka tutoe candidate moja kutoka president mpaka governor. Asanteni sana, nitawafanyia kazi.
Asante.
Asante.
Ngoja kidogo hapo wewe, ngoja ngoja wewe Rasta, ngoja ngoja ngoja. Haya, shtuka. Niko hapa na Gitungati, Senator wa Nyandarua, Senator John Methu.
Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru oye! Nakuru harambee! Hapana, hapana. Unajua iko watu wengine walisema, ai, hata sister yangu wako hapa. Watu wengine walisema hatutafika Nakuru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nikisema harambee, weka kidole juu. Kama uko na kofia weka juu. Sema one time kubwa. Nakuru harambee! Nakuru harambee! Nakuru harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish.
Goja mtu wa vuvuzela. Goja wewe mtu wa vuvuzela, goja. Nakuru oye! Nakuru oye! Iko watu wengine walisema hatutafika Nakuru. Na hii watu nafikiria kamera ya Kasongo ni ile. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi maswali yangu ni mbili ya haraka sana. Nakuru hapa Nakuru, chama ni gani? Sisikii sawa sawa. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili, hapa Nakuru kiongozi yetu ni nani? Ni nani? Nani? Nionyesheni kiongozi yetu. Swali ya mwisho, tukiwa hapa Nakuru, ay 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 ay. Nakuru oye! Hey. Swali ya mwisho nataka niwaulize watu wa Nakuru, mtu ya vuvuzela goja, nataka msikize sawa sawa. Tumeenda na Mai Mahiu, tumekubaliana hapa Nakuru, hapa Rift Valley ndio decision mingi za kitaifa zinafanyika. Watu wa Nakuru, mumekubalisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha nione watu wanakubaliana. Nakuru oye! Nakuru oye! Swali ya mwisho, watu wa United Alternative Government wakikubaliana huyu Rigathi Gachagua ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kati ya Riggy G na Kasongo mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi ni kura ya Riggy G? Swali ya pili, na msikizie sawa sawa. Watu wa United Alternative Government wakikubaliana Kasongo ashindane na Kalonzo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Matiang'i, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Martha Karua, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Wamalwa, mtachagua nani? Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kazi yenu ni kuelewana, mtupatie kiongozi mmoja, tupigie kura zote. Nakuru oye! Nakuru oye! Swali ya mwisho, na msikize sawa sawa. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, elewaneni, mtupatie mtu mmoja. Msipoelewana, mnaweza kuniwachia tu, hakuna shida. Nakuru oye! Swali ya mwisho, na msikize sawa sawa, kwa sababu sitaki mwanguke mtihani. Wakisikizana, mtu anaitwa Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi? Asanteni sana Nakuru, thank you very much.
Haya. Ni kiti gani senator? Senator? Haya, patia microphone, jina na kiti. Endelea.
Nakuru hoye! Nakuru hoye! Harambee! Hii tunachukua asubuhi na mapema. Jina ni Thomas Mwangi, kiti ni gani? Senate, Nakuru County.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next. Senator, senator. Next kwa Senate.
Wewe ngoja, atapewa nafasi. Ngoja kidogo. Haya.
Haya, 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 haya. Jina langu naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nauliza swali moja, nasimama kiti ya Senate. Methu ameuliza swali, mkienda kwa uchaguzi next year mkute Mbae kama senator na Gikaria, mtachagua nani? Mtachagua nani?
Asante.
Game over, game over. Hiyo mambo imeisha sasa.
Thank you. Asante, next one, Senator. Wewe ngoja hapo kijana wewe. Wewe tulia vijana hapo. Tulia kidogo.
Harambee! Harambee! Senator 2027 Nakuru ni Wakili Lawrence. Wakili Lawrence.
Thank you. Thank you, Karanja.
Asanteni sana.
Next senator. Iko senator mwingine? Haya, tupate wajumbe wa hapa Nakuru East sasa. Wajumbe wa Nakuru East. Haya.
Harambee! Harambee! DCP! Semeni DCP! DCP!
Haya, endelea.
DCP!
Sema jina la kiti.
Daktari Julius Kariuki, mjumbe na DCP Nakuru Town East.
Asante, thank you. Haya, next.
Nakuru! Mimi ndio economist Sami Moraya, senator wa Nakuru 2027 na chama ya DCP, senator wa Gen Z, senator wote.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next. Tunataka MP wa Nakuru Town East.
Nakuru oye! Nakuru hamjambo! Mimi naitwa Rehema Njeri, naomba kura ya umande hapa Nakuru County. Na yangu ni rahisi sana. Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo inakuwa sawa sawa. Asanteni sana Nakuru.
Haya, tuko na huyu mama soko anataka women rep. Wewe wacha kufinyana hapo. Please. Please don't msisukumane hapo. Haya, huyu wako hapo.
Harambee! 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 Mimi ndio ule Gen Z ambaye anatoa Liza Chelule. Tuko Makuzo, tuko United Opposition. Jina ni Mwende, United Opposition.
Asante.
Mwenda, Mwenda.
Thank you. Haya, huyu mama soko hapo. Haya, saidia huyu mrembo.
Harambee! Nakuru hoye! Hapa ni Mama Soko na serikali ndio hii, ushindi wetu ndio hii, chama ni DCP. Asante sana.
Next hapo. Asante. Haya, next hapo. Haya, nani nasaidia hapo? Security. Nani next hapo? Next hapo. Haya, mama. Saidia huyo mama. Wacha kufinyana hapo, kila mtu atapata nafasi. Patia huyo mama microphone.
Harambee! Harambee! Assumpta Wangui. Kufa makanga, kufa dereva, kufa makanga, women rep, Nakuru County.
Thank you. Thank you. Haya. Wewe saidia huyo mheshimiwa hapo. Wewe ngoja, wewe mama. Haya. Tuko hapa na huyu wakili anaitwa Dumbia, patia microphone. Patia microphone. Wewe, pea huyo microphone. Wewe mama shuka kwanza.
Harambee! Harambee! Nakuru
Haya, wewe ngoja. Ngoja mumu. Haya, wewe ngoja. Wewe endelea wakili.
Viongozi wetu wamekuja hawajakuja? Wamefika hawajafika? Nakuru tunasema ni nini? Nakuru tunasema ni wakili hadi wapi? Wakili hadi wapi? Na Kasongo aende wapi?
Asante. Thank you, madam.
Wazee power! Wamama power! Kwanza Rigathi Gachagua, tukuombe msamaha kwa sababu ya wabunge wetu ambao walivote yes, ukaimpeachiwa.
Asante.
Sisi ndio tutakulipishia kizazi.
Thank you. Thank you.
Jina langu ni Harmony Wairimu Kabogo na nataka kiti ya Women Rep.
Asante. Thank you. Next.
Wana Nakuru hoye! Wana biashara.
Tunasema Mheshimiwa Rigathi, karibu sana Nakuru.
Sema jina la kiti tafadhali.
Kwa majina ni Peter Njoroge Nyagothie na nasimama kiti ya MCA hapa Nakuru Biashara Ward.
Asante Thank you.
sana.
Next. Haya, next. Haya, patia microphone hapo. Haya, usimwangushe mheshimiwa hapo. Wewe peana microphone hiyo mtu wako juu hapo. Huyo kiongozi yako juu apewa microphone.
Mimi ni Karanja Wambui wa Mariamu, kiti ni cha Senate. Harambee!
Watu wa Nakuru upo? Huku nimeona ni one term. Mimi naitwa Mombi Macharia na mimi ndiye nitakuwa women rep na mimi ndiye nafukuza Cherure. Harambee!
Thank you. Next.
Mimi naitwa Simon Moi, Menengai Ward, MCA 2027. Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Inaina Geshere na nataka kusema wale wabunge wote ambao walivote yes finance bill, hata wakuje na chama gani, wote ni one term. Harambee!
Asante. Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Dia Mama, MCA wa Mau Narok Ward. Asanteni sana.
Thank you. Next. Haya.
Harambee! Mimi naitwa Machagu, mtu wa bodaboda anasimama London Ward na DCP.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next. Haya, wewe hapo. Wewe saidia mheshimiwa hapo. Haya, patia wewe. Usiangushe mheshimiwa hapo. Wewe wacha kufinyana hapo wewe kijana. Huyu mheshimiwa Makana ndio yako juu, patia microphone Makana. Huyu mheshimiwa Makana. Patia microphone.
Harambee! Harambee! Mimi ni Makana Robinas, chemba mpya kutoka Nakuru Town West. Asante sana.
Thank you. Next. Haya wewe.
Harambee! Boda boda power! Njuguna wa boda, Menengai East, boda boda power!
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Charles Irungu Wakaro kutoka Lota Ward. Tunasema mambo ni one. Asanteni sana.
Asante. Next.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kennedy Mara Kimani, nasimama MCA Emburo Barok Ward.
Asante. Thank you. Next.
Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi naitwa Wani Chibi, nasimama Karutembo Ward. Walisema hatutafika, tumefika Nakuru.
Asante.
Tumefika.
Thank you. Next.
Harambee!
Mimi naitwa mjukuu wa Mau Mau, nasimama pale Flamingo, Timothy Mapinda na DCP.
Asante. Next.
Harambee!
Wewe wacha kufinyanga hapo. Haya, ndio hapo kuseto kidogo. Wacha nimuite Mheshimiwa Ngogoyo MP wa Kajiado North, ndio hapo mpange vizuri. Wewe ngoja kidogo aspirant. Haya, endelea.
Nakuru hamjambo? Hamjambo? Mumesikia huyu fala anaitwa Kasongo, tukimwambia afanye kazi anasema sisi ni mafala. Katikati yake na sisi nani fala? Nani fala?